Mfalme, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo na asante kwa sababu ya neno lako ambalo limepita katikati yetu. Tazama, neno lako ni halisi, ni hai na kweli, ni amina na kweli, na halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Uhimidiwe kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Ninamwombea kila mmoja mahali ambako anapitia kiroho, kiakili, kiuchumi na kifedha. Ninaomba ukapate kumpigania mtoto wako huyu anayesikia sauti hii saa hii, e Bwana, umuonekanie katika kila jambo ambalo anafanya na ukambariki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu unayezidisha, unayeongeza, unayeponya, unayerehemu, unayewainua wanyonge kutoka jaani, hata waketishe na wakuu katika viti vya enzi. Ninasimama kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo, tunaposimama katika siku hii ya Ijumaa ya Friday Prayers, tukiwaombea watoto wetu wote kwa majina yao. Baba, asante kwa ajili ya hawa waliofika katika nyumba hii na wale watakaoabudu pamoja nasi jioni na wale wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Ninaomba e Mungu Mwenyezi, wabariki watoto wetu, wafunikwe kwa damu ya Yesu. Umewapa likizo wale wa shule za msingi na sekondari, na katika juma lijalo wengi wanarejea mashuleni. Baba, ninawafunika watoto wako hawa kwa damu ya Yesu. Ulikumbuke neno lako uliloapa kwa kinywa cha Nabii Isaya ukasema, watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wetu itakuwa nyingi. Hivyo ninaomba e Bwana, kwa muda wa likizo ambao tumekuwa nao, wanaporejea mashuleni wafunikwe na damu yako ya thamani. Tunasimama kinyume na roho la bumbwazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna katika jina la Yesu. Tunaufunika uzao wetu, tunawatenga na influence zote za mapepo na maroho ya Yezebeli na ushoga unaotapakaa duniani kote. Mungu, tunawafunika watoto wetu, tunawatenga na roho ya uharibifu na laana. Tunawaombea watoto wa kike wabaki kuwa wa kike na wale wa kiume hali kadhalika. Mungu wa rehema, wafunikwe na damu yako ya thamani. Mfalme, uirehemu Afrika kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa sababu ya kiapo ulichoapa kwa kinywa cha Nabii Isaya, ukasema utaibariki ardhi ya Afrika na utalibariki bara hili. E Mungu wa rehema, wewe ni mwaminifu uliyesema utafuta kila chozi katika macho ya watoto wako. Hivyo ninawafunika kwa damu ya Yesu. Ninaziombea hizo shule. Oh Yehova, ninavunja manguvu yote ya giza, mapepo, roho za kichawi na kishirikina, kila aina ya maroho ya kipepo yaliyovamia mashuleni, uvamizi wa kila namna, mavikao ya wachawi waliofanyika kwenye mashule wakati watoto wakiwa likizo, kila aina ya makafara, matambiko, maapizo, manuizo, makafara yote mengine yaliyofanyika mashuleni, tunavunja hayo makafara na kuyaharibu kwa jina la Yesu. Baba, ninafunika shule zote kwa damu ya thamani. Ninawaombea na walimu kwa damu ya Yesu Kristo, wafunikwe na uweza wako wa kimbingu wanapowapokea watoto wetu. Bwana Mungu wa majeshi, na Roho Mtakatifu kapate kukaa katikati yao, neema ile ya malezi iweze kuonekana katikati yao, na shule hizi zikafanyike kuwa baraka. Waokoe watoto wetu na ajali ya moto na ajali ya maji. Tumewafunika na damu yako ya thamani asubuhi hii. Baba yangu mpenzi, ninaomba uwabariki na kuwaponya watoto wako ambao ni wagonjwa, walioko hapa, walioko hospitalini, walioko majumbani. Tunakuomba e Mungu wa rehema, ukapate kuwaponya na kuwapigania, ukawarudishie afya na uzima katika jina la Yesu. Mungu akurudishie afya, uwe na uzima kisha uwe nao tele, uwe na uzima kisha uwe nao tele. Damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu na ikufunike tangu sasa. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako tuliohudhuria madhabahuni pako na wale walioelekeza nyuso zao kuabudu pamoja nasi kwa njia ya radio na kwa njia ya TV online mahali mahali. Ninaomba sasa, e Mungu Mwenyezi, utubariki tunapoondoka, uso wako uende pamoja nasi na ibarikiwe siku hii ya leo. Ninaomba uzikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako. Na sasa e Bwana, utubarikie sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu.